Tuandae watu wetu tayari kwa kazi hii njema ambayo tumeiona leo hii. Kwa ndugu zangu Property International, niwaambie tu katika jambo lililokuwa limetukamata mimi na katibu mkuu lilikuwa hili. Ndio maana nimeahirisha ratiba zangu zote, nikasema lazima nije nione ni kweli. Nawashukuruni sana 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 ndugu zangu. Kufika mwafaka huu ni utayari pia wa Watanzania mkiwakilishwa na nyinyi Property International kwamba tuko tayari kwa ajili ya wawekezaji wetu, sababu ajira zitakazotengenezwa zinatengenezwa kwa ajili ya watoto wetu, zinatengenezwa kwa ajili yetu. Uchumi unaokwenda kuimarika unaimarika kwa ajili yetu. Nawashukuruni sana na kuwapongeza, hongereni sana. Ni nafasi njema kwenu, naamini mnakwenda pia kwenye uwekezaji. Karibuni tuwekeze pamoja, ni fursa njema. Leo tumeona mmesaini, twendeni mbele kwenye uwekezaji, na nyinyi chukueni kakipande, wekezeni. Hii inakuwa ni leo yetu na kesho yetu, tuko pamoja. Lazima tusafiri sote kwa pamoja. Na nitoe wito kwa Watanzania wengine, serikali yenu iko tayari kwa kazi. Kwa tunapofika kwenye maeneo yenu, tuangalie faida ya leo na ya kesho, ili tuweze kuyatoa maeneo yetu katika bei ambayo ni njema, ambayo ni rafiki kwa pande zote mbili, ili wawekezaji wetu wawe na urahisi wa kufanya kazi na sisi wa Tanzania. Maana maeneo mengi tunakwama, mkienda watu hawakubaliani, lazima ifike sehemu tukubaliane. Ndio maana nawapongeza sana ndugu zangu Property International, kazi njema na taifa, tunatambua mchango wenu kwenye maendeleo ya viwanda ya taifa letu. Asanteni sana sana. Tuko tayari na kwenye bajeti ya mwaka huu tuko tayari kujenga kilomita 11 za lami kutoka Kibada mpaka tunakoenda kuwagusa ndugu zetu pale kwenye industry. In our budget we have the money for developing the road from Kibada to the industrial park. So we are ready. That's why we are saying, and this just send these greetings to Engineer Ahmed ElSewedy, that Tanzania is ready for takeoff, and we are starting with you. So let us travel together. Tuko tayari kwa kazi ya kuimarika, tuendelee kuwa ni taifa la mfano. Wawekezaji hawa wanavutiwa kuja kwenye taifa letu kwa sababu taifa ni salama. Taifa letu ni moja. Wakifika hapa mali zao ziko salama. Na hii niendelee kuwaomba wana Kigamboni tuendeleze hiyo sifa nzuri ya taifa letu. Sisi ni salama kwa wawekezaji, sisi ni salama kwa biashara, ili waje wa kutosha na sisi tunufaike. Wahenga wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone, na sisi tunakwenda kupona hapa hapa kwa ajira hizi, tunakwenda kupona kabisa. Kwa hiyo nirejee kuwashukuru tena, thank you so much.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo leo tumefikia. Pili nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa jitihada zake za maksudi anazozifanya katika kuifungua nchi, na anasema Tanzania now is ready to take off, na sisi kwa mmoja mmoja tuna wajibu wa kumuunga mkono, na sisi kama Property International tumemuunga mkono kwa upande huu wa kutoa eneo la uwekezaji wa viwanda ambayo ni sehemu kubwa inayochukua ajira nyingi. Kwa hiyo kuisaidia nchi kwanza ni kupata ajira za kutosha, baadaye vitu vingine vyote vitafunguka. Kwa hiyo sisi kama Property International tumetoa ushiriki wetu katika hili na tunaiombea nchi yetu ifunguke, na kama jitihada anazofanya Mheshimiwa Rais, Mungu atamsaidia na tutafika mbali sana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeona kusaini mkataba kati ya Property International na ElSewedy Ambayo ni kampuni kutoka Misri ambayo inawekeza hapa kwetu Kigamboni kwenye ardhi yenye ukubwa wa ekari milioni 2.2. Hii ni kampuni kubwa ambayo inakuja kuwekeza hapa kwetu Tanzania ndani ya Kigamboni, ambayo ni uwekezaji mkubwa haujawahi kutokea ndani ya Afrika Mashariki, sio Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki. Hii ina maana kubwa sana kwa taifa letu, kwani tunakwenda kuona ajira nyingi zinatengenezwa kwenye eneo la viwanda vya nguo, ajira nyingi zinakwenda kutengenezwa kwenye viwanda vya madawa, ajira nyingi zinakwenda kutengenezwa kwenye viwanda vya uunganishaji magari. Hiyo sio sehemu nyingine, ni Kisarawe tu Kigamboni, na leo tumeona mkataba umesainiwa eneo moja tu hilo ambalo lilikuwa limebaki, ili tuendelee na utekelezaji wa mradi huu. Miundombinu Kigamboni iko vizuri japo si sana, na serikali kwenye bajeti yetu ya mwaka huu kwenye Wizara ya Miundombinu kwa ajili ya miundombinu ya barabara tunakwenda kujenga kilomita 11.5 kutoka Kibada mpaka eneo la Industrial Park pale ELSEWED. Kwa hiyo tuko tayari sasa kwa kazi na nchi yetu imefunguka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha taifa letu kufunguka. Wawekezaji wameiona Tanzania na tuko tayari kwa kazi sasa.
Kilichokuwa kinafanyika leo hapa ni kitu kikubwa sana Kigamboni kwetu. Ni kutia saini makubaliano ya kuuziana ardhi ambayo itatumika kwa eneo la uwekezaji wa kongani ya viwanda. Kama ambavyo nimesema, viwanda 50 vitaanza katika awamu ya kwanza katika eneo hili, lakini baada ya muda vitafikia viwanda 100 hadi mradi huu kukamilika. Na hivi viwanda vitakuwa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo unaona ni kitu kikubwa kiasi gani. Na ni kutaarifu tu kwamba hili ni eneo la kwanza kubwa la uwekezaji wa aina hii kwa Afrika Mashariki. Na nzuri zaidi ni kwamba linatokea kwa Kigamboni. Tuna furaha ya aina gani? Na kwa nini tusimshukuru Mheshimiwa Rais kwa hili? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizi, na tukiahidi kwamba sisi tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba kila linalokuja, kila fursa anayotupatia tunaitumia vizuri. Tunahakikisha kwamba lile lengo lake, maono yake, matarajio yake yanafikiwa kwa kiwango kikubwa, na hivyo basi kuwezesha ukuaji wa uchumi wetu, lakini pia faida nyingine ndogo ndogo ambazo zinapatikana kwa maeneo haya ambayo yanazunguka miradi hii. Kwa hiyo kama Kigamboni tuko tayari, tunaandaa miundombinu yetu, lakini pia tunashirikiana na hao wawekezaji wanaoletwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha miundombinu hatua kwa hatua, lakini kile ambacho Mheshimiwa Rais anakitaka kinafanyika na kinafanyika kwa wakati.
Ukiwa tayari useme. Sawa. Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwanza tumefurahi sana kwa habari hii kukamilika, kwa sababu kukamilika kwake ilikuwa ni jambo ambalo wenzetu wanasheria hawa na pande hizi mbili walikuwa wakijadili kufikia siku ya leo kwa muda mrefu kidogo, na kwa kweli leo hiyo imefikia hatua ya kusaini. Basi sisi tumefurahi sana kwa sababu ardhi ambayo ndio ilikuwa kinasubiriwa sana kwa upande wa TIC imeshapatikana sasa, kwa maana kwamba mwekezaji ameshapata ardhi hiyo kubwa kiasi hicho ambayo ndio inaendana sawa sana na mipango yake, na wataweza kuweka sasa huo mji wa viwanda ambao kazi yetu sasa TIC ndio inaanzia hapo kuwawezesha kuweza kupata misaada yote na sapoti zote ili waweze kufanikisha uwekezaji huo, kwa sababu baada ya kupata hiyo ardhi nini kinachofuata? Kinachofuata ni wenzetu hawa wa ELSEWED Industrial City au wamejiita Egyptian Industrial City kama walivyosajiliwa, wataweza sasa kuweka mipaka na kuweza kutafuta sasa wawekezaji ambao watakwenda kujenga viwanda. Na kwa kuanzia naona wameanza na mguu mzuri sana, kwa sababu tayari mkataba ambao umeshasainiwa kati yao na makampuni mawili unaleta uwekezaji ambao ni mkubwa, na naona wanaanza vizuri sana kwa sababu watakuwa na kampuni hiyo ya kutengeneza dawa pamoja na kampuni nyingine ya kutengeneza nguo. Mimi naona kwamba wameanza vizuri sana. Kwa hivi kazi yetu itakuwa ni kutoa support kama kawaida TIC Na tumejipanga vizuri sana kwa sababu uzuri ni kwamba tangu wanafanya majadiliano hawa tulikuwa tunajua kwamba siku moja watakuja kufikia majadiliano ambayo yatawezesha kuweza kupata muafaka wa kuweza kupata hiyo ardhi ambao sasa umefikiwa. Kwa hivi sisi tulikuwa tukijiandaa na sasa hivi tunajua kwamba kwa vyovyote vile siku yoyote ile wakishakuja na tukishafanikisha sasa kupata ile ardhi, kwa maana kwamba wao tutawapangisha kama kawaida sheria inavyosema, mwekezaji wa kigeni hawezi akamiliki ardhi, lakini anamiliki kwa ajili ya uwekezaji.